Wananchi wa Barut wakiwa wameongozwa na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Kirui. Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Mungai na mimi ndio Chief Officer wa Infrastructure ama miundo msingi County Government ya Nakuru. Na leo mimi nina furaha sana mheshimiwa na wananchi wa hapa Barut, kwa sababu kuongea ukweli, hii daraja mimi nimeijua kutoka 20 beyond 2012, before serikali za ugatuzi zianze. Tulikuwa na gavana wa kwanza ambaye nilianza kazi na yeye wakati huo, tukakuwa na gavana wa pili, tukapita tu hivyo, hatukutengenezea watu ya Baruti hii daraja. Na sasa tuko na gavana wa tatu, Gavana Susan Kihika, ambaye anakuwa gavana wa kusikiza wananchi, na alisema lazima hii daraja tuitengeneze kabla ya 2027. Na ndio hiyo sasa sisi tumekuja hapa leo kuleta mwanakandarasi aweze kutengeneza hii daraja ya Soimet. Iko mkaaji mmoja hapa amesema to make sure hii daraja imetengenezwa kabla ya 2027 ndio governor atumie kukuja hiyo campaign. Hii daraja mimi ninawaashua hivi because mimi ndio project manager, ataipitia kabla ya December. Tuitengeneze vile ambavyo inavyofaa na standards ambazo Engineer Sirima na Engineer Kimani wali design. Na because I've seen how that design looks, we are going to have a very, very, very beautiful bridge hapa. Standard ambayo inafaa. Wale ambao wameenda huko Ndabibi, Maela, wameona hiyo bridge ukipita Kongoni tu hapo. We are going to do such standard. Hiyo standard ya hiyo bridge iko pale. Kitu ya pili ningependa kuambia wananchi wa Barut ni tumeona vile ambavyo, na ninajua hii because nilikuja hapa wakati fulani nikiwa environment kufungua hii takataka kwa sababu inaingia pale kwa park, na takataka mingi hapa inatoka kule kwa kina Njoshi London, inapita kwa kina Kaptembwa, inakuja inazama hapa Barut. Na mimi nimeona hiyo malilio, na tutaangalia vile tutafanya na wahandisi wangu ambao tuko nao hapa, tuone kama tuta introduce stop gates kwa hii storm water, to introduce several stop gates ya kushika takataka, na sisi tuwasiliane na idara ambao nilikuwa nafanya kazi ya environment, wao wanakuja wanachukua hiyo takataka so that isifike hapa, because storm water access inafaa kubeba maji peke yake, haifai kubeba takataka ilete hapa, inaleta mpaka siwa. So tutawasiliana tuone, lakini hiyo itakuwa consideration ya ofisi yangu, kwa sababu scope ya kazi ambayo tuko nayo hapa ni ya bridge. Stormwater management, we will see what we are able to do within this scope ya hii kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kusema kuhusu hii daraja, mimi ninajua hii daraja ina serve mpaka watu ya Kapkures, si ndio? Watu ya Kapkures wanapita hapa, wanaenda huko. Watu ya Lare wanapita hapa, na at extension wale watu wanachukua mchanga hapa ambayo ndugu yangu amesema harvesting inafanyika sana hapa Abdullahi, wanapita tu hapa wakipeleka mchanga town. So this is a very critical infrastructure. Ukiona governor ametuamurisha tuweke pesa kutoka kwa executive ni kwa sababu she understands how critical this bridge is. Na sisi tutawaambia hivi, Obama na your colleagues, hata kama ungesema hakuna vile hiyo daraja ingemalizika bila PWD access as long as I'm the project manager. So we will check that. Then we have the component of that social component ya watoto, na si watoto peke yao, pia wananchi. Hatutaki wananchi wasumbuane na gari kwa daraja. Unaona, tuta consider mahali venye tuta introduce rails venye wananchi watakuwa wanapita pande moja na gari inapita pande nyingine, tusisumbuane na wananchi na magari hapa. Ningependa kusema hivi kwa sababu sasa mimi ninasimamia zaidi ya hapa Barut na kaunti mzima. Ni ukweli engineer amesema tumefanya mabarabara mingi sana hapa. Tumefanya kilomita ngapi, Kirui? 10. Na hiyo mabarabara tumefanya, tuli identify ile mabarabara ilikuwa mbaya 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 kabisa. Na ningependa kusema hapa hatukuwa na pesa mingi sana ambayo wananchi walikuwa wametenga. Lakini Mheshimiwa Governor alituamurisha tutafute njia mbadala ya kufanya hii mabarabara ya mashinani.
Ndio wananchi waweze kupata value for money. Nimesikia watu wakiuliza BQ. I know the reason why you asking for BQ so that you can understand the value you are going to get. Si ndio hiyo? So hizi mabarabara, Mheshimiwa Kirui, kama hatungeleta matinga yetu kule tufanye, tungefanya kilomita 2. Lakini sasa tumeenda, tumeingia kwa mkataba na serikali kuu, tunachukua mashini, tunakuja tunawafanyia kazi kilomita 10 kwa pesa kidogo sana. Sio ni kazi mzuri tumewafanyia? Lakini sasa vile mama alisema, huyu hata kama tunatengeneza hizo barabara zote na watu hawezi vuka pande hii waende kwa hizo barabara, ni kazi ya bure. So we are here timely, and I know this contractor that we have brought here, Carlton, is a very, very experienced contractor. Hatujakuja leo PR, by the way. Na leo nataka kuwatangazia tunaanza diversion ya maji leo. Sawa sawa. Hii tinga hatujakuja hapa kupigwa nayo picha. Imetumia mafuta mingi sana. Kama ingekuwa kupiga picha tungekuja na dummy. Si ndio hiyo? Sisi tumekuja kuanza kazi. So we are going to train hii maji. The engineers will remain behind. Wa direct how we are going to train hii maji ndio maji ipungue. Tuanze na daraja pande ile. Because daraja yetu, the reason why tulikuwa tunawaambia mkuje pande ile, because in the engineering and infrastructure language daraja yetu inaanza pale. In as much as mnasema pale ni Kaptembwa, lakini inaanza pale ikienda pande hii. We normally check the start of a bridge from the main one, main road. Main road iko wapi? Pande ile. So ndio maana tulikuwa tunasema tuanzie pale, lakini sasa gavana wetu pia ametu train kusikiza wananchi. Kama wako wrong ama wako right, tunawasikiza tu. Lakini ndio maana tulikuwa tunasema si hatukuwa tungeweza kuvuka. Mimi am a trained swimmer. Hii hata kama mngesema tu swim hapa mpaka hapa, mimi siwezi zama. So ya mwisho nikitaka kusema, gavana wetu Susan Kihika ametupatia pesa mingi sana ya kufanya infrastructure hii county. Hii leo tumeanzisha hii Soimet Bridge. Waziri wetu Mhandisi Kamau yuko Naivasha. Ameenda kucommission bridge ingine pia imesumbua wananchi sana, inaitwa Musaka Bridge. Musaka Bridge ina serve watu yote ya town wenye wanaenda huko nyuma ya Hell's Gate na kwenda mpaka Moi South Lake. Tunaenda kucommission another big bridge like this one. Hii wiki ambayo tunaanza Monday, mimi nitapeleka wanakandarasi ambao gavana wetu ametupatia pesa tupeleke. Nitapeleka contractor wa bridge huko Nyota inaitwa Chesirikwa, pia imesumbua watu kama hii. Tunaenda kutengeneza bridge kana kama hii. Iko bridge nyingine tunaenda kutengeneza, tupeleka contractor hii wiki huko Solai, inaitwa Hewani na Kaplelekwa. Gavana wetu ametupatia pesa, wananchi wa Solai pia waishi kama watu wengine, si ndio hiyo? Hii Turi hapa mahali yetu inaitwa Turi hapa center. Kama watu wanapita hiyo barabara ukienda Olenguruone, kuna mahali tuko na shule hapo inaitwa St Andrews. An international school iko, lakini ukitoka hapo nje unaona kama uko kwa shamba. Gavana wetu ametupatia pesa, tunaenda kuweka kabro hiyo soko yote, tunaenda kuweka kabro Turi town yote, tunaenda kutengeneza choo ya kisasa hiyo Turi, ndio watu ya Turi wajisikie wako sawa. Mimi najua hapa watu ya Barut ambao wako hapa, muko na relatives Njoro. Ukifika Njoro, ukiturn tu hapo, ukiacha Egerton, ukienda Molo, mnaonanga hiyo town yetu inakaaje? Inakaa vizuri kweli? Governor ametupatia pesa, pia nitapeleka contractor hii wiki. Hiyo Njoro town tunaenda kupiga kabro ikae mzuri, ikae kama town zile town zingine. Si namna hiyo? So kazi ni mingi, mtatuona kwenda NYS tunaenda kufanya kazi Malewa West kuweka kabro, na Monday watu ya town. Najua hapa watu ya Barut ni watu ya city. Monday saa 4 tukutane town. Tunaenda kuleta contractor wa hizo mashimo yote mnaona town inaharibu magari yenu. Tunaenda kutoa hizo mashimo yote town, tunapeleka contractor huko on Monday na yeye aanze kazi pia. Hiyo town yetu lazima ikae town ya kisasa, si namna hiyo? Hiyo maneno mengine tumeongea na nimesikia maneno ya wafanyikazi. Ningependa tu kuomba wananchi wa Barut, hii daraja tumeidesign kwa technology ya kisasa, na msiogope na hiyo timeline. Timeline hiyo tumesikia 5 months, hiyo ni timeline yenye tutaweka kwa contract, ndio tusifinye contractor sasa. Lakini ile technology tumedesign nayo hii bridge, ni ukweli wenye Engineer Sirima anasema inaweza fanyika even within 90 days because it's modern technology that we are adopting, na mtaona na itakuwa mzuri kabisa, na msikuwe na wasiwasi. Sisi hakuna haja tuweke hapa na contractor ako wapi? Representative ako hapa. Ile kitu ningependa kusema wewe contractor, mimi hatuwezi kosana na wewe juu ya wewe ni mfupi ama wewe ni mnono ama wewe ni mrefu. Tutakosana na wewe ukishindwa kufanya hii kazi vile ambavyo inavyofaa.
Na jambo la pili, tuko na pesa ya kulipa wewe. Wewe anza kazi leo, ukitaka kumaliza hiyo 90 days yenye umesema, tuko na pesa ya kulipa. Hii si ile maneno ya kusema tunaenda pending sijui kutafuta pesa. Governor ametupatia pesa ya kutosha ya hii bridge. Unaona? Tuko nayo, wewe fanya kazi, tukuje tulipe wewe. Si namna hiyo? So hiyo maneno mengine nimesikia wafanyikazi. Ningeomba tu, ile kitu ningeomba ni hii. Mkipatiwa kazi, kwa sababu kutakuwa na kazi za mikono hapa, na nyinyi mfanye hizo kazi vile ambavyo zinavyofaa. Si ndio hiyo? Msikuwe hapa mnakuja wafanyikazi, umepatiwa kazi ya mkono unakuja ukiwa mlevi. Si namna hiyo? Na wafanyikazi wote ambao watakuwa hapa watakuwa na PPE. Watakuwa na PPE ya kazi. So that you are able to identify mtu ya kuja kumangamanga hapa na mtu mwenye amepewa kazi wapi. So watu kama wewe ni wa kupewa hiyo kitu kingine inapeanwa hiyo masaa. Uende afuate ka hapa wakati wa kazi. This is a very delicate project. Ukianguka hapa hivi ubebwe na maji sababu ulikuja umepiga vikombe yako, sisi tu tutakwambia buriani na hatuna maneno mengine. So mkipatiwa kazi, make sure mmekuja hapa mkiwa sober na tutashirikiana na nyinyi. Na watu ya Barut, governor aliamurisha city manager wakati tulikuwa pale. Alimwambia Barut Center hii mwaka ya serikali ambayo inakuja ni lazima for the first time ifaceliftiwe. Hiyo tulikuwa naye hapo Mheshimiwa Kirui. What we are going to do there, I know when the governor commits, she must do. Na hiyo si kazi ya kusema kuja kufanya campaign. We are talking about 1st July. Hii mwaka hii. Lazima tukuje tufanye facelifting ya Barut. So mimi ningependa kumalizia hapo na niwaombe wananchi. Yes, na bridge ya Mwariki. Nilisikia amesema washirikiane na mheshimiwa tutafute pesa ya kuja kufanya hiyo bridge. So mheshimiwa, wewe weka pesa, mimi kazi yangu ni kuja kujenga. Naenda kuja kujenga. Nimetembea na wenzangu hapa ambao ni watu ya hii area na nitawapea nafasi wasalimie kidogo, na mimi baada ya hii mtaniruhusu nitaacha engineer hapa, ninaelekea Mosop. Tuna kazi zingine pia tunaenda kufanya huko. Mnaonaga pale Ngata Gate watu wana barabara inaharibika sana. Tuko na contractor huko. Pia tunaenda kuweka drainage za kisasa huko. Ye ijoin hizo drainage za Rironi Mau Summit. Hiyo yenye ambayo inaenda kutengenezwa. Na watu wako hapa Abdullahi wa hizi Makware. Ile kitu naweza waambia, enlighten them with this project that we are doing here Rironi Mau Summit. We are going to have a lot of excavations. Waanze kuliaise, they can liaise with us. We can tell the contractor wa Rironi hawakuja wasaidie backfilling ya hizi mashimo. Si ndio? Badala ya kupeleka ile mchanga dump site, iwasaidie kufanya backfilling. Because what I can tell you is, what is happening with over excavation of your land, it is losing value. In as much as huko ndani ya city unapoteza. Si namna hiyo? So wale wanaweza hitaji msaada through that project, mkuje, we'll just ask the contractor, because thankfully I'm in that committee of Gilgil Mau Summit. I'm in that committee. We will approve that hiyo mchanga iletwe hapa iwasaidie kufanya backfilling. Si namna hiyo? So kabla niite wenzangu ambao nimetembea na wao, ningependa kutambua vijana wawili hapa huwa wanatusaidia kazi mashinani. Festo, karibu hapa. Huyu kijana anaitwa Festus. Ni gavana wetu mashinani. Sana sana mtamuona akitembea tembea hapa. Na they also work very closely with ofisi ya mheshimiwa. Sijui kama Kapkure sako ametoka. Alfred. So mkimuona huyu Festus na mko na kitu yenye mnataka ifikie ofisi ya governor, saa ingine mnaona mimi ninaweka break, saa ingine nakuanga na mabreak sana. Hiyo akimwambia itafika kwa governor, alafu ni simu itateremka chini kwangu. Si namna hiyo? Sasa Festo, singekupenda uongee leo tafadhali, sababu ya masaa. Ningependa kumuita contractor hapa akuje ajicommit, si ndio hiyo? Kwa wananchi hapa wa Barut. Na mimi tu mimi unajua hizo words nimesema hapa si za media. Tafadhali take my words very seriously. Tulifanya kazi na hawa wangwana huko ya maji kabla tutoke, and they know how I work. Si ndio? So wewe fanya kazi na amani, tuachane na amani yako, kila mtu aende nyumbani. Si namna hiyo? Sawa.
Hamjambo. Kutoka kwa ofisi ya governor mpaka Mwesh, tunasema ni shukran. Hii mradi ndio ifike hapa sio rahisi, imepiganiwa. Mimi kenye ndaomba tu ni amani ya kazi. Hii kazi iweze accommodate watu wote, wa vijana wote wa hii kijiji ama hii kijiji ingine. Kuna ile namba inaweza hitajika kama ni 20, 30 kulingana na kazi inafanywa hiyo siku.
So kwa hivyo ukipata ni bahati yako. Na hakuna mtu atatoka nje mtu wa mkono kuja kufanya kazi hapa. Maybe fundi moja mbili wale expert. Na mimi si mgeni huku, si tuko na shamba hapa Kapkures. Hii daraja pia mimi inanisaidia kwa njia moja ama nyingine. Alafu kuna ile kazi pia wamama wanaweza pewa. Pia tunaangalia. Kuna ile kazi hata ukipewa mwanamke ni kama unamuumiza bado, si ndio? So ukipata ni bahati kwako. Ukikosa si hata mwingine ndugu yako naye amepata. Na si hata ukipata leo uko sure utamaliza. Kuna mwingine leo leo, mwingine kesho, kila mtu aonje, si ndio? Kitu tunaomba tena ingine ni security. Vitu zitaletwa pande hii. So mnatusaidia pia kuziangalia pande nyingine. Ukiona mtu anaiba mali ya daraja, si bado ni hasara pande yetu bado. Hii kazi tutaifanya kwa muda mfupi vile tutaweza kulingana na cooperation yenu. Hii maneno mengine tutabaki na technical hapa tu discuss vile tunaweza divert maji, vile kazi itaanza. Ni hayo tu.
Si unaona hiyo sasa? So sasa mimi wananchi wa Barut mchukue assurance kutoka kwa ofisi yangu and in extension kutoka ofisi ya governor na Mheshimiwa Kirui, we are going to deliver this project very well. Si ndio hiyo? Na tumeagree na Engineer Sirima so that tusiwahi kuwa na situation yenye contractor atalalamika at the reason why aendelee ni because engineer ako busy. Tumeagree aongeze engineer mwingine anaitwa Maria hapa. So we are going to have 3 engineers kwa hii bridge. Sawa sawa. Na ikishindikana, because leo kesho tunaanza kuchimba barabara za Kapkures, by the way. Hiyo project tulikuwa nafanya hapa, tunaanza Kapkures kesho. Ikiwezekana mahali Solomon atakuwa amepata nafasi, we are going to add Solomon to this bridge. Tusiwahi kuwa situation yenye contractor atalalamika engineer hapatikani, ndio maana kazi ya watu ya Barut imeshindikana. Mheshimiwa Kirui, wananchi wameomba taa hapa. Si namna hiyo? Wewe ukilemewa kwa hizo zako uko nazo za city, ukuje unione. Sawa sawa. Tukuje tuwapatie taa hapa kupitia ofisi ya governor. Lakini kama hizo zenye mko nazo zitafika hapa pia ni sawa. Ikishindikana, haya. Sasa wewe kuja Sirima. So mkuje hapa muniangalilie span ya bridge inafika wapi urefu, mu identify spot ya kuweka taa, tutakuja tuweke taa hapo. Sawa sawa. Mimi sitaki kuongea zaidi ya hiyo, ningependa kuwaita wenzangu ambao tumetembea nao. Na nitaanza na wale wa mbali tukikuja wa nyumbani, si ndio hiyo? Tuko na Mama Kamuren hapa, CEO wetu wa gender. Aongee because mimi naelekea huko Mosopo kwake. Ndio kama anataka kunifuata anifuate tukienda. Karibu.
Sawa. Haya. Hii haina nini eh? Wana Kapkures, wana Barut, viongozi wa kutoka county, viongozi wa area hii wakiongozwa na MCA. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sioni tabasamu kwa nyuso zenyu. Kwa nini? Na hii ni kitu mko na raha? Hebu nisikie vigelegele. Asante. Si gavana ametenda kwa hapo, si ndio? Wacha niwaambie, kama mtu amefanya kazi ni sawa. Kama mtu amefanya kazi ni apewe nini haki yake, si ndio? So hii ni one of the malilio mlilia sana, na ni kweli mna deserve. Na kama gavana ametengeneza hii, atengeneze hizo zingine mumesema, si two term ni sawa? Si ni two term? Tuseme akifanya kazi yenye tumemwambia afanye, tupee two term na mnionyeshe hivi two term, si ndio? Asanteni. Mimi naitwa Gladys Kamuren. Mimi ni mmoja pia nanufaika katika hii serikali kwa sababu nilipewa kazi katika county upande ya Gender and Social Services, na ninapokuja hapa pia naona wamama wametengewa wapi wa kupita, wamama wako na nafasi gani hapa. So mimi nimekuja pia walemavu niangalie kama wamekuwa factored in na vitu kama hizo na all the social issues. So mimi nataka kumalizia hapo nikisema jameni, tuache siasa mbaya, siasa ya kuchafua mtu, siasa ya kufuruta mama chini, sababu kama ni mama na anatekeleza, si afanye, si ndio apewe wengine, si ati afurutwe chini juu ni mama. Kazi kama iko mzuri apewe, si ndio?
Tunakataa mambo ya kusema sasa mama anatuongoza aje. Unajua wanaume hawafurahi, so hatutaki afurutwe chini. Wacha afanye kazi na apewe term nyingine, si ndio? Na mimi 2027 nitakuja kuambia. Naona pia nikaa nitang'oa Chelule.
Yeah, basi nawasalimu hamjambo. God is good and all the time. Mi naitwa Josh ama Francis Njoroge na mimi ndio CEO wa Sports, Youth na Talent. Na niko hapa na nimeona vijana ni wengi. Vijana mpo? Nashukuru sana ofisi ya gavana wetu mpendwa. Yeye ndiye ametutuma hapa na nashukuru sana Ken. Ken, hii ni kazi poa sana. Si mmefurahia hii kazi? Tulikuwa hapa na Kirui matanga ingine na tukaulizwa kama ile mambo gavana alisema ni ya ukweli. Si leo mmedhibitisha? Na contractor nimeona ni mtu mwenye ako serious. Wengi wanaenda ku hand over bila machine. Lakini leo tunaona machine na Ken umetuhakikishia kwamba hii machine si ya PR, tunamaliza hapa kama imeanza kazi. Si mnaona gavana ni wa kusema na kutenda? Mimi ningewaomba kitu moja. Ningewaomba hivi. Kwa sababu tumechagua serikali nyingi sana kama vile Kirui amesema. Tumechagua waheshimiwa wengi, tumechagua governors wengi, lakini hakuna governor amekumbuka watu wa Barut kama vile Susan amewakumbuka. So mimi naomba mumshikilie kwa sababu ile mambo iko kwa store ni mingi sana. Iko mradi ingine, mradi kubwa sana ya kuupgrade Barut Center. Hiyo mradi bado inakuja. Kwa hivyo vile mmesema mnataka kuwa city, mjitayarishe kuwa city. Si ni sawa? Mko tayari kuwa city? Kabisa kabisa. Na sisi tunataka hivi kwa sababu wakati tulikuwa matanga pale, governor alikuwa ametutuma twende tukafariji familia fulani. Watu wengi waliongea na wakasema wangetaka miradi mingi iendelee kwenda pande hii kwa sababu huku watu wengi wamehamia, kuna makabila mingi na mnakaa na amani. Kwa hivyo tunataka kuona hii maendeleo inakuja, hii bridge inatengenezwa, kama niyo center inakuwa upgraded, ndio pia watu waendelee kuhamia pande hii tupate maendeleo, si ndio? Si maendeleo yanaletwa na wageni? Si mnakaribisha wageni watu wa Barut? Mimi ningetaka kuambia hivi, kazi ile governor anafanya, hata hakuna governor mwingine amefanya kazi kama hiyo. Na hii mnaona, hii ni moja tu. Hii ni award yenu, hii ni moja tu. Leo tena kuna mulika mwizi za sola 8. Tunaenda kupea tena leo contractor 11 tunapea contractor tena site. Na mumesikia CEO wetu wa barabara amesema hivi, muongee muonyeshe mahali penye taa moja itakuwa hapa. Kwa hivyo hapa patakuwa na mwangaza. Unajua tulikuwa tunakunywa saa zingine Kirui ananunulia chai huko town. Na saa nyingine ananiambia kumenyesha, wacha niende kabla ile maji, ile bridge maji yaanze kupita hapo ijae. Sasa Kirui, tutakuwa tunakaa mpaka late. Tunakunywa chai tukiongeanga. So asanteni sana. Mimi vile nimewaambia, mimi ni chief officer wa sports na youth na talent. Na kuna kitu inaitwa Governors Cup. Najua wengi mmengojea. Sasa tunaanza registration. Na tutaanzia registration from the ward level. Zile timu zote zitacheza. Timu ya wamama na vijana. Mko tayari? Na mnajua zawadi ni ngapi? Zawadi ni milioni 1. Ule atashinda mshindi wa men itakuwa milioni 1. Ladies milioni 1. Tumeelewana hapo? Eh? Hiyo nitakwambia. Sitting volleyball nakwambia hiyo. So nataka mjitayarishe, tutakuja ward level tufanye registration, tujue ni teams ngapi ziko, then tujipange tuanze tournament yetu. Ndio ilikuwa imechelewa na akina Kirui walipitisha, so hizi mambo yote iko sawa. So tunaweza anza tournament na finals tutakuwa pale Afraha, na mimi ningetaka zile teams za city zikuwe zinaongoza hapo. Simbarikiwe sana. Asante.
Vile mambo iko. Karibu.
Hamjambo. Hamjambo tena. Vile mmesikia majina zangu, naitwa Engineer Sirma. Mimi ni sub county engineer wa Nakuru East na West. Mara mingi hamunioni kwa sababu pia na act kama director huko kwa ofisi. So kwa hii daraja ni sisi tulidesign, mheshimiwa pamoja na mimi tumekuwa tukikuja hapa kwa mara mingi sana. So hiyo mambo yote mnasema we took care of it. Ikuwe juu kila kitu we took care wakati tulikuwa tuna design. But mara mingi sana mtakuwa mnaona kuna mwenzangu hapa assistant Vile mnaona ule Macharia huko Solomon, huyu amesema mambo ya barabara. So nimepewa ma assistants. So mara mingi mtaona huyu Kimani. In case of anything, yeye ndio mtakuwa mnauliza, ananifikishia ripoti. Ama saa zingine pia mimi nitakuwa nakuja mara moja moja. So nitawaambia kitu yenye hiyo project ina entail. Tumeifuata, sasa siku hiyo imefika. Sasa from today tutapatia contractor 14 days, lakini tunamuomba akuje mapema. Normally sheria inasema tunampatia 14 days. Akuwe ameingia ground sasa. Amobilize, aingie ground, aanze kazi. Lakini sasa yeye leo atatuambia kama anaweza kata hizo 14 days zikuwa hata siku 3 ama 2. Two, hii project ina entail nini? Ni daraja. Daraja iko na vitu zingine kando kando. Tunaweza weka gabion. As long as tuna make sure hii daraja iko accessible. Mtu mwenye anatoka huku anaweza fika pande ile, mwenye anatoka pande ile anaweza fika pande hii. Chenye hatukuwa tumeconsider, lakini tutaconsider ni hii ya disability vile amesema. Hiyo was a mistake kidogo, lakini vile amesema tunarudi kwa drawing board. Tuta make sure hata watu wenye wako disabled kidogo wanaweza access. Daraja yenyewe inachukua miezi 5. And again hapo pia tena nitaomba contractor kama anaweza chukua less, but sheria inasema tumpatie miezi 5. Inaisha August. Lakini kama anaweza fast track vile alikuwa anatuambia kabla apate. Alikuwa anatuambia anaweza fanya miezi 3, miezi 2, atatuambia tena leo. Daraja yenyewe
Asiharakishe.
atatuambia as long as hata asiharakishe aka compromise nini quality.
Tunataka tunataka quality.
Yeah, hiyo ndio tumempatia. Yeah. Okay.
Yes.
So in case ya swali nini nini, nitawapatia namba yangu. Kama mwezi msimsumbue, mumpatie cooperation. In case of anything, kwa sababu sisi hatuwezi jua everything anyway. Kuna mahali mnaweza ona kumeenda vibaya, mnatupigia simu. Tunakuja tunaangalia kama ni hivyo, tunarekebisha. Kama kuna kitu mnataka kujua, mtaniona nyuma hema. Otherwise niko na mkubwa yangu hapa. Ama Kimani aseme kitu. Okay. Sawa, huyu ndiye atakuwa kwa ground. Anaitwa Kimani. Kimani kuja.
Site engineer kusema.
Na yeye pia akifanya makosa, wakishirikiana wafanye makosa, mnanipigia direct. Mimi pia na deal na yeye. Asanteni sana.
Asikuone kando.
Yes. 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 Ni one way. Ni one way.
One way.
Ni one way. Ni one way lakini ile kubwa.
Lakini
Ile pana.
Tuko tunauliza kwa hiyo one way. Kwa hiyo one way because hii barabara hii, kwa sababu hii barabara wanafunzi wengi wanatumia, so na malori pia zinatumika na pikipiki pia ziko. Kwa avoid hiyo accident ya watoto na nini, because tunaona pale Kapkures vile imekuwa ikifanyika. So kwa hiyo budget yake kama itatosha, apanue kidogo ndio at least watoto wapate nafasi yao.
Noted.
Again engineer, hapa katikati unaiona ya Kapkures, mvua ikinyesha maji inabaki hapo kwa bridge. Hatutaki kazi kama hiyo. Kazi ikifika ya kwamba maji ikinyesha hiyo maji iende. Kapkures iko na shida na hatutaki kuona hiyo.
Maji itaenda na kuna tule tushimo tudogo tudogo tutaweka hapo juu pia. Kwa kunini maji.
Safi.
Hamjambo nyote. Kwa majina ni Michael Kimani. Mimi ni msaidizi wa Engineer Sirima.
Unajua nyinyi msikize alafu msikize maneno.
Unajua huyu ndio mwenye atakuwa kwa site, sikiliza yeye kabisa.
Kama nilivyosema kwa majina ni Michael Kimani. Mimi ni msaidizi wa Engineer Sirima pale kwa idara ya barabara. Na kwa muda huu mradi ambao utakuwa hapa, mimi ndo nitakuwa mkiniona mara nyingi, na natumai kwamba tutaweza kushirikiana kama vile ambavyo Engineer Sirima ameweza kusema, tuweze kusaidiana ili tuweze kusaidia contractor aweze kumaliza kazi yake. Kwa jambo lolote ambalo mtakuwa nalo, mtakuwa mkiwasiliana nasi. Kila ambalo Engineer Sirima alikuwa anasema ni kwamba wakati mwingi instructions huwa zinapeanwa kutoka kwa engineer mwenyewe. So kwa hivyo kukiwa na tatizo, kuna mtu alitaja mambo na PMC, wale ambao ndo wanaweza kuwasiliana na sisi, kisha tunawasiliana na contractor. Kusikuwe na kwamba mtu alikuja akamwambia, alafu inakuwa ni mvutano, unaona ni kama hakukusikia. Ili tuweze kusaidiana, tuweze kumaliza mradi vyema. Asanteni sana.